Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Tafiti zilizotolewa na Twaweza zinaonyesha kuwa asilimia 65 ya wananchi wangependa vyombo vya habari vitoe taarifa za maovu yanayofanywa na baadhi ya viongozi wa serikali, ikiwemo vitendo vya rushwa. Akitoa matokeo ya utafiti huo, meneja utetezi Twaweza Anastasia Rugabe amesema wananchi 8 kati ya 10, ambayo ni sawa na asilimia 75, wamesema kuwa vyombo vya habari vinafanya kazi nzuri ya kufichua maovu na rushwa, huku asilimia 53 wakisema vyombo vya habari viwe huru kutangaza habari yoyote na asilimia 44 wakisema serikali iwe na mamlaka ya kufungia magazeti.
Kwa hiyo kwanza tumebaini ya kuwa Watanzania zaidi ya asilimia 90 wanatamani Bunge Live iweze kurejeshwa. Ni mwaka huu tumepata pigo hili la kusitishwa kwa matangazo ya Bunge Live kwenye runinga na redio. Kwa hiyo Watanzania bado wanatamani sana sana tuwe na matangazo haya live ili waweze kupata haki yao ya kupata taarifa. Na hivi basi tunayo sheria ya haki ya upatikanaji wa taarifa. Ni vyema sana kuzingatia maoni ya wananchi kwa sababu haya ni maoni ya wananchi. Lakini vile vile tumebaini ya kwamba kupitishwa kwa sheria, ilikuwa muswada sasa ni sheria ya huduma za vyombo vya habari na kubanwa kwa vyombo vya habari ambako nako pia kumetokea ndani ya mwaka huu wa 2016 ni kitu ambacho pia Watanzania wengi hawajapenda, kwa sababu zaidi ya asilimia 65 wanatamani tuwe na vyombo huru ambavyo havijakaliwa kooni. Wanatamani tuwe na vyombo huru vya habari ambavyo ndio muhimili wa nne wa masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo na wanabaini Watanzania wanafahamu ya kwamba skendo zile kubwa kubwa kama za EPA, escrow na nyinginezo ziliibuliwa na vyombo vya habari.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mashirika ya kutetea haki za watoto nchini yameitaka serikali kuajiri maofisa ustawi wa jamii wa kutosha ili waweze kuwahudumia watoto ndani ya jamii, sambamba na kuwatengea bajeti ya kutosha ili waweze kushughulikia kikamilifu vitendo vya ukatili na kuwalinda watoto. Akizungumza kwa niaba ya mashirika hayo, mshauri nasaha mwandamizi wa shirika la kutetea haki la watoto lijulikanalo kama 16 Child Helpline, Thelma Danje, amesema kuwezesha huduma bora kwa watoto kunasaidia kuzalisha kizazi cha watoto wenye maadili na watakaokuwa viongozi bora wa baadaye.
Kwa sababu ukiangalia hata katika hizi kamati ambazo tumezianzisha, serikali ilizianzisha kwenye ngazi ya serikali ya mkoa, wilaya, afisa ustawi wa jamii ndiye anatakiwa awe ni kama coordinator, ni kama ndo anayeongoza hizi kamati. Sasa ukiachana na kuongoza tu hizo kamati, kwenye budget kule kufanya home visiting, lazima atembelee mafamilia aweze kujua watoto wana matatizo gani, kufanya ushauri na saa, kuangalia kwamba mtoto labda anaumwa, labda yuko hospitali. Ni vitu vingi ambavyo vipo kwenye ustawi.
Hawa vijana wetu tunaowaona wako barabarani, hawa vijana ambao tunasema ni panyarodi, ni matokeo ya malezi ambayo sio bora katika taifa. Hawa vijana ambao wako mitaani, watoto wa mitaani, ni matokeo ya malezi mabaya katika jamii.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa soko la Kigogo jijini Dar es Salaam Bwana Godlove Kisoma kwa mara nyingine tena ameikumbusha serikali juu ya mlipuko wa magonjwa unaoweza kutokea katika soko hilo kufuatia kuwepo kwa bomba lililopasuka na hivyo maji hayo kutumiwa na binadamu na wanyama. Akizungumza na Kurasa, Bwana Kisoma amesema maji hayo ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu yamekuwa yakitumiwa hata kwa mama lishe, jambo ambalo ni hatari kiafya, na hivyo serikali ina wajibu wa kuhakikisha bomba hilo linafungwa ili kuepuka na athari za milipuko ya magonjwa inayoweza kujitokeza.
Haya maji, labda niseme kitu kimoja, Tanzania mara nyingi ilikuwa imezoea haishughulikii jambo mpaka kutokee madhara. Kwa mpaka tunavyoongea haya maji ni madhara makubwa, kama ulivyoshuhudia mwenyewe, ng'ombe wakinywa, watu wakinawa na kina mama wakichota kutoka mtaani.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.